Gani kinakusibu mpaka unalia hivyo? Niambie, nakusikiliza mama yangu.
Mume wangu, kweli ni kwamba mimi nilivyoambiwa na madaktari kule sina uwezo kushika mimi tena mimi. Ehe, nawe Chapombe, kicho kufanya tuzuie hapa ni nini?
Wewe hakuhusu. Afu bwa weshobo au unataka wewe mtoto akishua ujue si shida wewe. Shida yako kuu sio wewe, ni mama. Asabani ikuwa nataka kuuliza kitu kidogo. Hivi yule mtoto mnaishi naye pale nyumbani, yule mtoto ni wa kwako ama ulimokota jalalani?
Na wewe Chapombe umezidi basi, kwani inakuhusu nini? Umbea tu utasutwa wewe mwaka huu.
Hapo hapo naomba kuuliza. Kwa nini unafuatilia familia yangu au kuna nini, umeona nini mpaka unaulizia mtoto wangu? Vipi?
Sina maana yoyote na wala sitaki umbea. Asalamu alaikum.
Sasa ndo nini unaenda unaacha umeongea mafumbo?
Lione halina hata haya. Shogangu, mbona mimi sikuelewi tangia tumeachana pale na Chapombe mpaka sasa hivi sikuelewi.
Shoga, mimi na mawazo.
Mawazo gani tena rafiki yangu?
Yaani toka muda ule mpaka sasa hivi nachanganyikiwa sana. Unajua yale maneno aliyoongea Chapombe ni kama na ukweli ndani yake.
Kwani kuna nini kinachoendelea hapo?
Mimi nyumbani kwangu napitia wakati mgumu kwa sasa. Yaani kiufupi mimi sipelewi nyumbani.
Acha nayo tu, maana si Chapombe tu mlevi, weka ushia tu, mwingine unapotezea. Ukisema eti yake kichwani, shogangu. Hey, na hizo nywele zilivyokaa ndio zitazidi kabisa, utakuwa kama mwewe. Kwa hivyo watu waachane nayo, ni Chapombe, ni maneno yake tu.
Eh, poa.
Mengine yache yapite, tuondoke.
Twende.
Vipi aise?
Oa kama kaa.
Kama kawa hivi.
Nyama.
Nyama mwingi sana.
Uhakika. Oa sasa mdogo wangu nakugei kodi. Sawa, 29 kipaji.
Kodi zipi hizo? Yes.
Sawa. Nyewe vitoto vya 2000 na waelewa. Sasa kodi iko hivi leo. Naomba ukaniitie shemeji yako. Sawa. Tutakuwa tuelekee kwenye mashamba. Si unaelewa?
Eh, naelewa.
Alafu ule mchongo niliyokuambia, naomba hii siri baki kwako dogo.
Sasa bro, shida kunataka mkate kisa nini bro? Ah, shida ni nini bro?
Dogo nimeshakwambia hivi, naomba hii siri baki kwako. Yaani yule mwanamke mwanangu sitaki akae dunia. Yaani mimi sitaki.
Kwa nini bro? Kwa nini?
Wadogo, mimi nahitaji kile kiwanja nimiliki na nyumba nimiliki. Yaani pale nataka nibomoe, nijenge gorofa. Kwa hiyo huyu mama naona ananizingua sana. Umeona? Kitoto chake nimekifinya, nimekifinya, nimekipiga. Nataka naye nimtoe dunia Ila dogo 29 kipaji na kukubali mtoto 2000.
duniani. Sawa bro, mimi nakubali vile.
Fanya iwezekanavyo. Kamuite shemeji yako. Umwambie mimi natangulia tangulia kule. Sawa?
Ndio.
Umwambie bro ameenda kuangalia mashamba, muite kule. Sawa?
Ndio.
Kama kawaida. Mambo usiniangushe.
Sikuangushi bro. Sema nini? Wale fanya kama maelekezo kama alivyo.
Uhakika.
Chap chap yani bro.
Uhakika.
Eka mbili uhakika.
29 Mitoto vya 2000.
Kipaji. 2000 hiyo.
Ah, sasa jifanya mwamba. Anataka kuniita maskari. Yaani hapa ninachokifanya nanyonga na ua pale pale maskani kwake, naweka kigorofa, naweka wapangaji, vile vile ganja kama kawaida. 29 kipaji. Kodi.
Wife. Mke wangu.
Mume wangu, najua tutaniacha mimi. Mume wangu.
Wewe mimi nakuachaje? Nilikuwa nakupenda mke wangu. Nakuachaje lakini?
Mume wangu, Najua utatengana na mimi, utaacha kuniacha.
Kama lile swala la madeni yako ya. Lakini mke wangu, hilo swala la vikoba muda mrefu nishakuzuia. Angalia sasa, nachojua kabisa ndani nikiingia humu ndani mamangu kila kitu amechukua. Mimi hii swala nitaiweka wapi? Eh? Basi sawa, kama nilo swala hamna shida, mimi nalipambania, nitaongea na mwenyekiti. Sawa mamangu, nyamaza sawa.
Sio hicho mume wangu.
Nini tena jamani? Eh? Ni nini mama? Niambie.
Mume wangu, najua mimi utaniacha tu. Najua utaniacha tu mume wangu.
Lakini waifu, wewe una maana gani kuniambia kwamba mimi nitakuacha? Kwa sababu zipi baba? Nakupenda mke wangu. Kwa shida yote ile, kama ni kodi mamangu nitapambana, nitalipia. Kuwa na amani. Waifu, basi acha kulia, sawa? Na labda kama kuna shida yoyote ile inaokabili, kuwa serious wife. Niweke wazi. Niweke wazi nijue. Jifuta machozi mama, sawa? Yataisha tu mama matatizo. Sawa? Niambie kitu gani kinakusibu mpaka unalia hivyo? Niambie. Nakusikiliza mama.
Mume wangu, kweli ni kwamba mimi nilivyoambiwa na madaktari kule sina uwezo wa kushika mimba tena mimi.
Nimeitika wito.
Wife, mbona unaona kama vile haupo sawa?
Hivi wewe unaweza ukaniambia ulomwagiza aje kuniita tukatafute tukaangalie mashamba nani? Kwa mashamba gani ulionayo?
Nisikilize wife. Ni kama surprise. Ukiachana mashamba, kweli bwana mdogo nimemtuma akakwambia twende tukaangalie mashamba. Sawa. Wewe unanichukulia mimi mtoto wa kitaa, sina chochote kitu, au sio? Achana nao wife. Sawa. Leo sitaki tuongee sana na surprise yako.
Kwa mashamba yapi sasa?
Surprise sio mashamba. Umenisikia? Wala sio mashamba. Surprise ambayo itatuhusu mimi, wewe na mtoto wetu pamoja na mashamba akiwemo.
Kwa hali ya mtoto hiyo unanisurprise kwa wakati mgumu nilionao huu. Kweli inaingia kichwani.
Una maana hutaki surprise yangu? Eh?
Haya, niko tayari kuipokea. Iko wapi?
Nimefurahia sana kusikia kwamba unaweza kuipokea surprise yangu. Wife, kama hutojali, sisi wapenda nao surprise zetu kama kawaida, si unajua sheria yetu, lazima ufumbe macho nikupatie surprise na mimi utaenjoy, utafurahia. Fumba macho. Fumba macho nikupe surprise. Upo tayari kuipokea surprise?
Nipo tayari.
Okay. Kabla ya kupatia surprise, nitakupatia maneno ambayo ni ya muhimu sana katika penzi letu.
Huna kizazi cha kuzalia mwanangu. Ah! Ila sawa. Usiwaze sana kuhusu hilo mke wangu. Mimi tutaishi, ni mipango ya Mungu. Ila sidhani kama Mungu aweza kapanga mambo mabaya kama haya hapa. Shetani kapita tu hata yeye na shetani hata yeye kwa upande wake ana nguvu. Lakini wife, mimi nakupenda. Lakini anyway, simama mke wangu. Ni Bwana, nakupenda mke wangu. Sitaweza kuacha. Na vile vile hizi changamoto kwa binadamu si tumeumbiwa mke wangu. Usikate tamaa. Bado tutaendelea kutafuta, kutafuta na kujaribu, tutapata mtoto.
Mume wangu kweli, mume wangu hutoniacha.
Na kuahidi wife.
Kweli kabisa hutoniacha.
Yaani nakupromise haki ya Mungu, wife nakupenda sana. Lakini vile ukiangalia, mbona bibi Mwajuma yule pale kaja kupata uzeeni mtoto. Hali lakini mume wake hakumwacha. Kwa hata mimi yule bibi awe mfano kwa. Nakupenda sana wife.
Sawa, na mimi nakupenda.
Kuwa na amani mke wangu. Utakuwa upo sawa.
Kweli mume wangu.
Kwa msongo wa mawazo vumilia sana.
Sasa naomba nikuache upumzike, mimi nikufuatie duka la dawa umeze kwa ajili ya maumivu, sawa?
Sawa. Aya.
Usile mama, sawa?
Aya, uniletee chips mume.
Na hamna shida, nakupenda sana.
Aya.
Poa poa.
Kwa surprise nitakao kupatia siku ya leo itakuwa ni surprise utakaoikumbuka maishani mwako mote. Utakumbuka tulianzia wapi, tumetokea wapi, na kufikia mpaka hapo. Utaendelea kunifurahia mpaka siku Mungu atakapochukua nafsi yako kwa surprise ambayo nitakupatia siku ya leo.
Nzuri.